Ndugu zangu, habari za mchana. Kama mnavyoona mbele yenu hapa tuko na Mheshimiwa Waziri wa Mipango na Fedha, na wote tunafahamu alikuwa anaendelea na matibabu yake hapa Dodoma. Kwa hiyo tuko naye hapa kama mnavyomuona, mwenye afya njema kabisa, nyewe ni mashahidi. Tumesikia yaliyosemwa kwenye mitandao, lakini nyewe mnashuhudia hapa kwamba tuko naye hapa hai na mwenye afya njema kama mnavyoona. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania tupende vya kwetu. Kwa maana namaanisha nini? Namaanisha kwamba huyu ni kiongozi mkubwa kabisa serikalini. Tulizoea miaka ya nyuma tungesikia kaenda kutibiwa India, kaenda kutibiwa Uingereza, lakini katibiwa hapa hapa hospitali ya Benjamin Mkapa ambayo iko hapa hapa Dodoma, makao makuu ya nchi, na wote mnashuhudia ni mwenye afya njema. Kwa hiyo nawaasa Watanzania tupende vya kwetu, tuweze kuvitumia. Serikali imewekeza kwa hali ya juu, tunaona kuanzia kwenye zahanati, level ya zahanati kule, vituo vya afya, hospitali ya wilaya, hospitali za mikoa na za rufaa kama hizi na za kitaifa, zote zimeboreshwa kimiundombinu, vifaa tiba na watumishi. Huyu mheshimiwa hapa ametibiwa na Watanzania. Hakuna daktari yoyote kutoka nje ya nchi ambaye amemgusa. Ni Watanzania wenyewe ndio wamemtibu, na leo tunamuona ana afya njema. Kwa hiyo naendelea kuwaasa tupende vya kwetu na tuvisamini. Hii ni hospitali ambaye imewekwa hapa na serikali, ni uwekezaji mkubwa wa serikali. Kwa hiyo lazima tuzitumie. Kama tutabaini mapungufu yoyote, basi tujulishane, tuboreshe. Ni vya kwetu, si vya mtu mwingine. Kwa hiyo mimi niwaombe sana sana. Yalisemwa ya kusemwa, leo mnaona wenyewe wenyewe. Ametembea mwenyewe kutoka kwa dina naondoka sasa anaelekea nyumbani mwenye afya njema. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana Watanzania ambao mmekuwa mkimwombea, kwa sababu na sisi tunafanya kazi kwa mikono yetu, lakini kupitia baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kututia moyo wa Tanzania kupitia vyombo vya habari kwamba tuendelee kushikamana, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu na tupendane. Tuache mambo ya kuzungumza kwenye mitandao, mambo ambayo sio ya ukweli, sio ya hatuna uhakika nayo, na kuvunjana moyo kusipokuwa na thamani. Tuungane, tupendane, na mwisho wa siku tuvuke. Tunapopata janga lolote tunavuka kwa pamoja. Ili kusudi pia tumuencourage rais wetu, anafanya kazi kubwa. Tukizungumza maneno ambayo hana msingi kidogo na yeye tunampa wakati mgumu bila sababu ya msingi. Acha aendelee kutupambania, ametupambania sana. Nchi alikoitoa na alikofikia sasa hivi, kwa kweli tumefikia hatua kubwa sana. Kwa mimi niwashukuru tena tena Watanzania kwa upendo wao, kwa sala zao, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuziwezesha hizi taasisi kuweza kutoa huduma za juu, ubingwa wa hali ya juu kama tunavyoona. Tuna madaktari mabingwa hapa, Dr. Gyunda amekuwa bega kwa bega akimtibu mheshimiwa hapa, Mheshimiwa Waziri, na hadi leo anaruhusiwa, anaondoka, anaenda nyumbani.
Fedha na Mipango pamoja na mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Benjamin Mkapa Dr.
Jamani, asanteni, asante sana.
Alphonse Chandika na Dr.